Raraya, habari ya asubuhi. Nawasalimu tena. Unajua mnashangaa, wei, nini leo Maasai anakuja nayo kwa set? Najua labda kawaida yangu lazima niwakumbushe mambo na channel jamani. Najua labda kuna mtu moja mbili tatu mahali ndio umekamatana sasa kwa channel kwa mara ya kwanza. Hakikisha ya kwamba umesubscribe, umefollow pale, alafu jamani hakikisha kwamba umeacha comment. Acha pale comment useme haya Masai, sasa kuna vile tunataka sasa mambo round hii upange namna hii ama namna gani? Kama kawaida ni Maasai Lenana Lokoboko. Tafuta pale jamani kwa channel. Tafuta Maasai Lenana Lokoboko. Mtu mkumbafu, kama unaweza niita mtu mkumbafu ni sawa, ni sambamba, nakubali. Kwa maana mimi najijua mimi na mtu mkumbafu sana. Sasa najua tumekula Christmas. Mimi bado hata nana hata bado natoatoa nyama kwa meno. Natoatoa nyama kwa meno kidogo kidogo. Na bado nawaishia. Unajua Christmas bado haijaisha, Christmas bado, Christmas bado. Tulikuwa na anaitwa namna gani? Hii marafiki zangu hapa na pale. Na nikasema ya kwamba okay, tumekula Christmas ndio. Tumekula Christmas. Na kwa bahati mzuri pia tumekuwa na Roba. Tulisema acha tusherehekee Christmas na Roba pamoja. Lakini alisema tusimupost. Sasa tukasema hapana. Kama Roba amesema tusimupost mahali kama tumekula Christmas, tukasema hapana. Basi ni Roba ndiye amesema. Sasa jana tumekuwa na Roba. Tumekula Christmas pamoja. Unajua ni ndugu yetu. Ni ndugu yetu, nasema tuweze kukua pamoja, tuseme sana moja mbili. Na Christmas kweli ilikuwa mzuri. Na niliwaambia kwamba kujeni nyumbani. Sababu nilikuwa nimetumana lori mbili pale Narok kwa town. Nikasema mtu yote ambaye anataka kwenda kwa kina Lenana, uko free kukuja. Unaona? Watu walikuja, watu walikuja, tulisherehekea na watu moja mbili hapo. Yaani watu walikuwa kwa wingi sababu jana tulisherehekea pamoja. Watu wakakuja kuona Lenana. Oh, wanamwonanga tu kwa ma TV. Lakini wakasema round hii sasa tunaenda kuona Lenana Lokoboko live. Wakaona kukaa pale mzee wa kitambo. Sasa tukiachana na hiyo maneno ya Christmas, lakini bado Christmas najua bado mnasherehekea pamoja, mandugu na jamaa na marafiki. Sasa nikiwaletea sasa habari kamili. Kuwaletea habari kamili kwamba na nakwambia my friend, unajua mimi niko na busara. Mimi niko na busara sababu unajua Lokoboko, wakati Lokoboko alikuwa ananilea nikiwa mdogo, kuna vitu alikuwa ananiambianga, "Mjukuu yangu, nataka ufanye namna hii, fanya namna. Hapana, usienda pale." Hapana, nasema yes, kukaa masama nasafanya namna hii, huu ni mzee wa kitambo, lazima niweze kumsikiliza. Sasa bado tuko kwa maneno ya Lynne na Roba. Bado tuko kwa maneno ya Lynne na Roba. Ndio maana niko asubuhi ya leo. Unaona hata bado sijatandika kitanda. Ndio naamuka tu nimesema na maamuka nasema, "Wai, lazima niwaletee maana ya Roba." Unajua kuna watu wanataka kuhakikisha kwamba Roba amesaidika ama namna gani. Sasa niliwaambia kwamba kuna siku Lynne alitwanga daktari. Niliwaambia kwamba Lynne alitwanga nani? Alitwanga daktari. Na daktari akamuona, akasema, "Jamani, wewe ni mtoto mdogo, lakini ile kitu umefanya raundi hii ni kitu ambayo hata kwa jamii haiwezi kubalika." Sasa daktari ameanza kumpatia inaitwanga punishment. Hii sijui niseme ama wenyewe niache mjionee. Unajua nashindwa niseme ama wenyewe mjionee aje. Sijui niseme ama niache mwenyewe mtasoma hapo kwa mtandao. My friend, hata hii si hata huwezi ambia mtu. Sasa mimi nafikiria kwamba ingia tu pale kwa channel ya Lepin. Ingia pale kwa channel ya Lepin.
Alafu sasa uone maneno ambayo iko hapo. Ingia kwa channel ya Lepin uone ile maneno iko hapo. Lynne sasa tunapozungumza hivi sasa hii Lynne nikifanya hivi sijui kama huwezi elewa labda uta understand hii. Sasa hii Lynne ako namna hii, unaona? Ako namna hii. Ako namna hii. Hebu angalia kidole, angalia kidole, angalia kidole mzuri. Lynne sasa hii ako namna hii. Sasa fanya hivi, sitaki hata kuenda maneno mengi. Ingia pale kwa channel ya Lepin, kama labda ni mara yako ya kwanza pia kuambatana kwa channel ya Lepin, hakikisha kwamba umesubscribe, umefollow pale. Alafu sasa uone ile maneno ile Lynne amefanyiwa na daktari. Unajua aje nakwambia, nilikwambia huyo mzee ni chuma ya kitambo. Huyo mzee ni chuma ya kitambo. Sasa ingia pale kwa channel. Angalia sasa Lynne amefanywa aje. Unajua nilikuwa nawaambia mnasema oh, Masai anasemanga, anasemanga, anasemanga. Sasa ingia pale kwa channel, ingia pale kwa channel ya Lepin, alafu uone sasa ile maneno daktari amefanyia hii msichana. Ndio nilikwambia wakati mzee amekwambia hapana enda pande hii. We mwenyewe na kiburi yako unalala pande hii. Anakwambia usiende pande hii. Wewe mwenyewe na kiburi unaenda pande hii. Sasa nataka uangalie kwa channel ya Lepin, alafu sasa uone ile maneno Lynne amedungwa pale. My friend, hata uweze tamani kuangalia mara mbili. Ni venye tu lazima tuwaletee uhondo sababu kitu ya the main point hapa tunataka Roba afanye namna gani asaidike. Hiyo ndio kitu ya maana, ndio maana tuko kwa channel hapa na pale kuhakikisha kwamba Roba amefanya nini, amesaidika. Sasa angalia ile maneno ile daktari amefanyia nani? Amefanyia Lynne. Alafu usema ati Lynne atarudisha pesa. Nakwambia usicheze na dokta bana. Huyo ni moto ya kuotea mbali. Usicheze na daktari. Ingia pale kwa channel saa hii saa hii uangalie ile maneno daktari amefanyia Lynne. My friend, na unajua nasemanga lisemwalo lipo na kama halipo linajipanga. Linajipanga lipo. Kama kawaida jamani, ni Maasai Lenana Lokoboko na lazima niwaletee uhondo. Muhakikishe kwamba kila kitu ambacho mnahitaji kujua kuhusu Roba, mimi nawaletea free of charge. Kazi yako tu ni kutafuta bundle kidogo tu ya shilingi 5. Ingia kwa mtandao, unaangalia kila kitu ambayo inafanywa pale. Hapo namna gani? Mi bado nawaishia Merry Christmas and Happy New Year, prosperous and year. Kila mahali. Kama ulipanga mipango yako, ulisema kwamba hii mwaka ikiisha lazima ukuwe umepanga mipango yako namna hii, namna hii, basi. Na kila upangalo hakikisha kwamba umeweka Mwenyezi Mungu. Hii ndio kitu nawaambia kila siku. Hakikisha kwamba umeweka Mwenyezi Mungu mbele, alafu maneno mengine yanakuja pole pole. Asanteni sana. Endelea kutazama kwa channel hapo. Uhondo iko hapo kwa wingi.